Za mchezo zimetamatika katika dimba la KMC Complex na Simba kaondoka na ushindi alama 3 kwa goli 1-0 kuelekea katika mchezo wa tarehe 25. Niko na mzee mshabiki wa Simba Sports Kindaki Kindaki, habari yako mzangu?
Salama, habari ya leo?
Safi, hongera kwa matokeo.
Asante.
Umeridhika na performance ya Simba hivi leo kuelekea 25?
Shida ilikuwa ni pointi 3. Tulikuwa na shida na pointi 3, tumezipata pointi 3. Yeah.
Unafikiri kitu gani ambacho hasa leo kilikosekana mkashindwa kufunga idadi kubwa ya magoli pengine kama ilivyozoeleka kwa upande wa Simba Sports?
Shida moja ya Kagera Sugar. Kagera Sugar walikuwa wanajipapatua, wakazani kwamba wanaweza wakaifunga Simba leo wakabaki kwenye ligi, kumbe inalilahi wa inalilahi rajiun. Msiba umeshawakuta. Leo tulikuwa tunamaliza tu msiba, kwa tutasafirisha kwenda Kagera. Yeah.
Kwa kuna nyota wenu wengine ambao pengine waliwapumzishwa leo ambao ni nyota muhimu kweli kweli kwenye kikosi cha Simba. Hii tunasema kwamba ni kwamba mnahifadhi nyota hawa kwa ajili ya mechi ya tarehe 25.
Mimi sijui kama mechi ipo tarehe 25.
Wewe hujui.
Mimi sijui.
Ratiba si ndio inasoma hivyo?
Mimi najua Simba wamemaliza mechi leo.
Yaani ligi mmeshamaliza leo.
Kama ipo basi tutacheza. Kama ipo tutacheza.
Ila haujui?
Sijui kama ipo mechi tarehe 25.
Wakati mmesema leo ndio mechi yenu ya mwisho mkiwa nyumbani.
Ndio, si ndio tumemaliza mechi leo.
Si mngesema kama ni mechi ya kufunga.
Tumemaliza mechi leo.
Hatujaona neno la kufunga msimu. Mechi ya kumaliza msimu.
Bado tutafunga msimu.
Ndio maana umeona wakina Zimbwe hawajacheza.
Zimbwe kacheza.
Hajaanza
Kacheza lakini.
lakini hajaanza.
Ndio kacheza.
Mchezaji mkubwa kama yule anahifadhiwa kwa ajili ya mechi.
Hapana, ametumika sana. Katika wachezaji waliotumika katika taifa hili la Tanzania, Shomari Kapombe na Zimbwe Junior. Hakuna mchezaji mwingine aliyetumika katika taifa hili.
Hii ni mbinu hii.
Yaani hao mimi naita ni kisiki cha mpingo.
Hii ni mbinu Mwakitalima hii kuelekea mchezo wa dabi.
Hatujui. Mimi nakwambia tuombe Mungu. Sisi wana Simba sisi hatuna mbambamba.
Ikitokea sasa mmeambiwa kweli mechi ipo,
Tutakwenda kucheza.
mtakwenda kucheza na mko tayari?
Simba yuko tayari muda wote. Simba anawinda muda wote. Yeah.
Taarifa za kula umezipata?
Zipi?
Kula leo ruka maji.
Sijui.
Haujui hata ameshinda ngapi?
Sijui hata wameshinda ngapi.
Unaangalia tu mnyama.
Na wala sina muda wa kuwafuatilia. Yaani sijawahi kuwafuatilia hata siku moja nyuma mwiko. Sina muda wa kuwafuatilia. Na hata mawazo ya kuwafuatilia nyuma mwiko mimi sina. Wacheze, wasicheze, wanajua wenyewe, kwa sababu mimi wanywa supu za bure huwa sihangaiki nao.
Wewe unawafuatilia kwenye mechi zipi?
Nani?
Nyuma mwiko na
Sijawahi kukaa mimi kuwaangalia nyuma mwiko. Yaani ukikaa kwenye TV unawaangalia nyuma mwiko ni matumizi mabaya ya akili. Ni matumizi mabaya ya nafsi yako. Unakaa eti unawaangalia nyuma mwiko, ni matumizi mabaya ya akili.
Mwakitalima, tuambie lakini kwa namna ambavyo msimu ulikuwa kwa upande wenu, kwa sababu tumeona mpo kwenye nafasi ya pili mpaka sasa hivi mkiwa mnaongozwa na wananchi. Msimu ulikuwaje kwa upande wako na unaweza ukauzungumziaje?
Haikuwa nyepesi kufika mpaka kufika msimu huu. Tumepita, yani Simba amekwepa mishale mingi sana. Lakini ninachomshukuru Simba wametoa goalkeeper bora, Simba wanatoa mfungaji bora, Simba wanatoa mchezaji bora wa msimu. Simba yani katika hivi vinani hivi tutavibeba sana.
Vikubwa vikubwa hivi vituzo.
Vituzo hivi tutavikusanya vyote. Yani ukiona Simba hata kwa mashabiki hakuna watu mashabiki waliowahi kuwafikia mashabiki wa Simba. Tulipewa tuzo la kafu, hata matawi yenyewe wekundu wa Terminal walichukua tuzo kwa ajili ya mashabiki bora. Yaani sisi ni bora kwenye kila kitu.
Watawaambia tuzo sio kitu chochote, bali wanachokiangalia wao ni umechukua ubingwa.
Wanachukua ubingwa. Wewe mbuzi anauzwa 150,000, lakini unahangaika unaenda kuonga kwa ajili ya kumpata mbuzi, unatumia 1,000,000 kwa ajili ya mbuzi wa 150,000. Hiyo akili matope.
Pengine kuna kitu ndio maana
Hawana akili. Yaani akili zao, ndio maana kuna mzungu poli aliwahi kuambia wenye akili ni wawili tu nchi, baba yake na mzee Kikwete. Ndio kuna mtu alishawahi kusema nchi hii pale nyuma mwiko wenye akili wawili, baba yake mzazi pamoja na mzee Kikwete. Simba itaendelea kuwa Simba miaka 100. Umenielewa? Sisi.
Ligi itaisha, ila wakae wajue, wasione Simba amekaa kimya. Simba yuko mawindoni,
Kuna kitu anakiwinda.
na Simba ndio lidude limoja likubwa katika nchi kuliko madude yoyote. Simba ni dude moja kubwa katika madude yote nchi.
Kwa hiyo imebaki moja sasa.
Mimi